Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Mheshimiwa Rais, pamoja na mambo mengi nikiyataja hapa ni mpaka asubuhi na muda na juu na vikao vingi. Mimi na ushauri, na ushauri wangu ni kama Mtanzania. Nasikia kuna watu eti wanasema wanaandamana, eti waandamane tarehe 29. Sasa wanaandamana iliweje? Mama yangu, mimi nakuomba kama Mtanzania, wakati fulani, kwanza kwa maslahi ya Watanzania milioni 60, wakati fulani usiwahurumie hawa. Usiwahurumie hawa. Wasihurumie hawa watu hawa. Walegezwe kidogo. Walegezwe wasilegezwe. Walegezwe wasilegezwe. Huo ni ushauri wangu kama mpita njia. Hapa Mheshimiwa Rais, tunaona watu kwenye mitandao na sasa hivi wanajifungia kwenye magari kwa sababu wanajua kwamba kwenye magari wanaongea utumbo, hakuna mtu atasikia. Hivi kikinuka hapa, mtu yuko Marekani, sisi tuna watoto humu, tutaenda wapi na hao wazee? Mama yangu, nakuomba kwenye hili, toa macho, wewe ndo rais wa nchi. Hakuna kuhurumia mtu. Yaani ningepewa hata naibu AGP hapa niamue mimi hawa ningevunja asubuhi tu kumekucha. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya, mimi nishukuru pamoja na mambo mengine, lakini nikuhakikishie tu kwamba kwenye sekta ya madini kuna utulivu kwa sababu serikali yako inafanya kazi nzuri sana. Ninasema kwamba tarehe 29 wachimbaji wote na marafiki zao wanaenda kukuchagua kwa kura ya ndio.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.